Uhali gani mwanafunzi wa darasa la umeme? Karibu tena katika darasa letu na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kupiga wiring vyumba viwili. Kama unakumbuka tulishawahi kujifunza jinsi ya kupiga wiring chumba kimoja, lakini leo tunaenda kujifunza jinsi ya kupiga wiring vyumba viwili. Yes, vyumba viwili kwa kutumia swichi moja moja, yani chumba cha kwanza kitakuwa kinajitegemea, yani one gang switch, na chumba cha pili kitakuwa kinajitegemea, one gang switch. Sijui tutakuwa tuko pamoja wanafunzi wangu. Of course nawakubali sana kwa sababu mnaelewa kweli kweli. Na pia nawashukuru wote ambao mmejiunga na darasa langu la WhatsApp. Kama wewe bado haujajiunga na darasa langu la WhatsApp, ni cheki katika namba zangu hizo hapo chini, nipigie simu muda wowote, saa yoyote, au nitumie SMS WhatsApp. Na pia kama bado hujanifollow Instagram, ni follow Darasa la Umeme. Okay, twende moja kwa moja katika meza yetu hii ya leo, ambapo katika meza hii tutakuwa na switch ambayo itakuwa ni ya chumba cha kwanza, one gang switch, alafu tutakuwa na switch ya pili hii hapa ambayo itakuwa ni one gang switch nyingine. Sawa. Junction box ni hii hapa ya kwanza na hii hapa ya pili. Kama nilivyokuambia, yani tunapiga leo wiring vyumba viwili. Yani baada ya kumaliza kuangalia video hii hapa, utaweza moja kwa moja kufanya wiring ya vyumba viwili. Tumeelewana sijui? Yani kuanzia leo baada ya kutazama video hii hapa, kama utanisikiliza vizuri, basi utaweza kupiga wiring vyumba viwili. Haijalishi wewe sio fundi au fundi. Yani kama haujui chochote na ukaangalia video hii hapa ukanisikiliza vizuri, basi utaweza kupiga wiring vyumba viwili. Yani maana yake utawasha taa vyumba viwili. Okay. Kama nilivyokuambia, lazima uwe na one gang switch hii hapa ya chumba cha kwanza na hii hapa ni ya chumba cha pili. Sawa. Hii hapa itakuwa supply yetu. Yani waya hii hapa itaenda kwenye board, yani kwenye main switch ndo hii itaenda kuchukua umeme. Sawa? Kwa hiyo tutachagua mimi na wewe hapa tuiweke sehemu gani, tuiweke, tuitolee upande huu au tuitolee upande huu hapa. Okay, tufanyeje? Tuitolee upande huu hapa. Kwa hiyo tutaiweka katika nani hii hapa, itaingia hii hapa. Hii ndio itakuwa supply yetu inayoenda kuchukua umeme katika main switch. Tutakuwa tumeelewana mwanafunzi wangu. Okay? Tayari hii ndio itakuwa supply yetu. Na katika hizi waya kuna waya mbili. Waya ya kwanza earth nimeikata tu, lakini sitaki tuitumie hapa, lakini unapofanya wiring yako hakikisha earth unaziunga S pamoja zote. Yani S inayotoka huku, inayotoka kwenye taa, inayotoka kwenye switch, kama huitumia kwenye switch ziunge pamoja. Sawa. Kwa hiyo hapa hii itakuwa ni live, hii blue itakuwa ni live na hii nyeusi itakuwa ni neutral. Tumeelewana? Okay, hatua ya kwanza kabisa kwa wewe ambao unataka ufanye wiring vyumba viwili, utaweka main switch yako ambayo itakapoenda kwenye hii waya, sawa? Uko kwenye main switch. Kwanza unatakiwa upige waya, ujue kupiga wiring. Alafu utajua jinsi ya kuunga kwenye main switch. Nadhani video zangu ziko nyingi za main switch nimeelezea. Kwanza unatakiwa leo ujue jinsi ya kupiga wiring vyumba viwili, yani separate, yani umetenganisha box ya peke yake, yani hapa katikati ni tumegawa hiki chumba cha kwanza, hiki chumba cha pili. Isipokuwa huu bao usikuchanganye sana kwa sababu nimefanya hivi ili mradi niweze tu kukuelekeza wewe. Siwezi kutafuta vyumba viwili nikaanza kushuti ni kuelekezeni, lakini ukielewa hapa moja kwa moja utaweza kufanya kazi yako. Okay, waya yangu nimeshaiweka hii hapa. Nitachukua waya wangu hii nyingine, hii itakuwa ni itakuja hapa kwenye switch, itakuja hapa tayari, sawa. Na bana hapa, hii ni clips Hizi clips ziko aina nyingi, kuna clips za bati na clips hizi. Kwa wanafunzi wote wa umeme nadhani mtakuwa mnazijua clips za bati. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukijue mwanafunzi wangu, kwanza unatakiwa unapofanya kazi yako lazima uwe msafi. Sawa? Lazima uwe msafi katika kazi yako. Usije ukajiongopea fundi Mtema hapa hayuko msafi. Mimi hapa labda siwezi kuwa msafi sana kwa sababu mimi nakuelekeza tu wewe, afu niko katika hii darasa langu la ubao. Lakini moja ya watu ambao wanazingatia sana sheria za kazi ya umeme ni mimi hapa. Sawa? Fanya kazi nzuri ili uweze kupata kazi nyingi. Okay. Hii itakuwa ni kwa ajili ya taa hii hapa. Sawa? Tuifunge kabisa. Holder ile kule nimeifunga kabisa kwa sababu nitawaelekezeni kwa wale wote ambao hamuwezi kufunga holder, nitawaelekezeni kupitia holder hii hapa, lakini ile pale nimeifunga moja kwa moja kwa sababu kufunga holder ni rahisi. Tumeelewana? Rahisi kufunga holder. Hizi holder ziko aina nyingi sana. Sawa. Kuna holder nyingine hazina earth. Sawa. Hii holder ina earth, katikati hapa ni earth. Kwa hiyo ukikutana na holder kama hii, nimekurahisishia tu maisha. Hii holder imeandikwa live, earth, neutral. Kwa maana yake hauhitaji mganga wala daktari wala mwalimu aje kukuelekeza jinsi ya kufunga hii holder. Utachukua live yako utaweka sehemu ya live, neutral utaweka sehemu ya neutral, alikadhalika na earth utaweka sehemu ya earth. Kwa hiyo mimi hapa nitafunga hapa kwanza holder yangu sehemu ya live. Na nikwambie tu ukikosea kwenye hizi holder ambazo zimeandikwa live na neutral, ukakosea sehemu ya live ukaweka neutral, sehemu ya neutral ukaweka live, maana yake haitaweza kuwaka. Tumeelewana? Okay, hii hapa ni nyekundu inaingia hapa. Na tuipunguze kidogo vizuri. Hakuna, wanasema hakuna kazi rahisi, lakini umeme ukiwa uko makini sana, na mimi hapa utaweza kujua vitu vingi sana. Umeme ni rahisi tu endapo utakuwa makini kunisikiliza. Tumeelewana? Hii ni neutral. Tumeweka sehemu ya neutral. No, nimeweka hapa live. Hii hapa ni neutral nimeweka, sawa. Baadhi ya mafundi wengi sana na funzi wangu hapa nahisi mtaanza kuna nini? Ah, jamaa mbona anatuelekeza mpaka kufunga holder wakati tukashatuelekeza zamani. Kuna watu ambao leo wamejiunga na darasa hili hawawezi, nadhani kupitia darasa hili hapa watakuwa wameweza kufunga holder. Ya katikati ni ile phase, yes. Ya mwisho ndo earth. Nikwambie tu wewe mwanafunzi ambaye bado haujajiunga na darasa langu, jiunge darasa langu la WhatsApp, namba hizo hapo chini. Pia usisahau kusubscribe kwa wewe ambaye bado haujasubscribe darasa hili la umeme, kwa sababu kama nilivyowaambia hapo awali, sasa hivi ndo kwanza tumeanza kufungua kurasa. Yaani kuna vitu vingi sana vizuri vinakuja. Nikwambie tu mwanafunzi wangu, kitu pekee ambacho fundi anatakiwa awe nacho ni kuwa sharp katika kufanya kazi ya umeme. Yaani unatakiwa uwe very fast unapofanya kazi ya umeme. Kazi ya kufanya masaa mawili wewe unatakiwa ufanye dakika 40. Hiyo ndio sifa ya fundi umeme. Fundi umeme lazima uwe sharp. Sio sehemu kama hii hapa unafunga holder hivi hivi, sehemu ya kufunga holder hivi, mtu mwingine anaanza kufunga hivi. Sio sawa. Sawa, unatakiwa uwe chapu. Okay. Tayari nimeshafunga. Kwa hiyo hata ukikutana na holder ambayo haina earth, unaweka waya sehemu yoyote ile. Sitaki kurudia kwa sababu darasa nishalifundisha sana. Hii hapa sitaichuna hii waya. Okay, ngoja tu niichune kwa sababu iwe faida kwa watu wengine. Okay, tayari hii hapa waya yetu tumeshaichuna.
Sawa. Okay, tunaanza sasa darasa yetu. Nitegee sikio vizuri sana mwanafunzi wangu ili uweze kutoka na kitu. Kama nilivyokufundisha jinsi ya kupiga wiring chumba kimoja, sawa, kama unakumbuka vizuri, nilisema hivi, nyekundu inayotoka kwenye moto, yani kwenye main switch, inatakiwa iungwe na nyekundu inayokuja katika nini? Katika switch yako hii hapa, sawa. Kwa maana yake tutachukua nyekundu yetu ambayo imetoka kwenye main switch, tutaiunga na nyekundu inayokuja katika nini? Katika switch. Sawa? Sawa. Nitaunga hivi. Hiki ni chumba cha kwanza. Tumeelewana mwanafunzi wangu? Naomba tu uwe makini hapa. Sitaki nije nikuache. Okay, tayari. Yaani nyekundu inayotoka katika supply katika main switch yako tumeunga na nyekundu ambayo inakuja katika switch. Tumeelewana? Kwa hiyo waya ambayo imebaki katika switch ni hii hapa ya blue. Na kama mnakumbuka niliwaambieni blue, yani hakuna neutral kwenye switch. Hii pia ni nyekundu ambayo tunaita switch wire. Yani switch wire ni maana yake utakapowasha switch hii inatoa inapeleka umeme katika taa. Kwa hiyo maana yake tutaanza kuwasha taa yetu ya kwanza hii hapa nyekundu ambayo ipo katika taa ndo tunatakiwa tuunge na nyekundu ambayo inatoka katika nini? Katika switch. Yani waya mmoja ambao umebaki katika switch ndio tunatakiwa tufanye nini? Tuunge na nyekundu inayotoka katika taa. Yaani maana yake hii blue tutaunga na nyekundu hii hapa. Hapo tayari nimeshaunga. Imebaki nini hapa? Hapa imebaki neutral ya kwenye taa na neutral iliyotoka kwenye bodi. Sawa. Kwa hiyo neutral kwenye taa kwa sababu haiwezi kuwaka bila neutral. Tutaiunga, tutaipeleka neutral, taa yetu itakuwa tayari kwa ajili ya kuwaka. Kwa hiyo nimeshaunga hivi. Umeshaona? Hiki ni chumba kimoja tayari. Chumba kimoja chako tayari kushafanya. Sasa tumeongeza chumba kingine cha pili. Tunawezaje kufikisha umeme hapa na hii taa ikawaka na hii switch ika control ikawasha ile taa? Kuna hii waya ambayo nimeiweka hapa katikati. Hii umeona hii? Hii hapa kuna live na neutral, hizi hapa mbili. Kwa hiyo hii neutral hii unakuja kuunga na neutral hii hapa ambayo imetoka kwenye bodi. Tumeelewana? Umeona? Neutral hii hapa, neutral hii iliyotoka huku ambayo inaenda katika chumba cha pili. Hii ipo kwa ajili ya kuchukua umeme kuleta katika chumba hiki cha pili. Kwa hivyo utachukua neutral hii utaunga pamoja na neutral ambayo imeenda katika bodi. Hapa tayari. Ulivyofanya hivi, chukua nyekundu yako pia uunge katika nyekundu ambayo imefanya nini? Imeenda katika main switch. Sawa? Hii usiogope kwa sababu tumetape eti nyekundu hapa imekuja katika switch ndio huwezi kuunga hapa. Chukua umeme hapa. Kwa chukua hapa, unga vizuri kabisa. Tayari hapa. Umeshaona manake umeme ushafika katika junction box yako hii hapa. Hapo umeme tayari ushafika katika nyekundu hizi, nyekundu hii na neutral yake hii hapa. Tumeelewana? Kwa hiyo sasa hapa kitu ambacho tulifanya hapa tunatakiwa tukifanye hapa. Hii ndio nyekundu yenye moto, unatakiwa uunge na nyekundu ambayo inakuja kwenye nini? Kwenye switch. Hii hapa. Kwa hiyo yani darasa la leo sio tu utajua kupiga wiring vyumba viwili, utaweza kufanya wiring zaidi ya vyumba hata vitano kupitia darasa letu la hii. Hii ni neutral ambayo inatakiwa iunge na neutral inayotoka kwenye taa. Utaunga hapa, utaunga hapa vizuri kabisa. Nimekwambia tu usibabaike na mimi ninachokifanya hapa. Cha msingi unatakiwa uelewe mimi kitu gani ambacho nakifanya. Mimi hapa nafanya katika bodi tu ili mradi Kuelekeza mwanafunzi wangu. Neutral inayotoka katika bodi unatakiwa uje kuunga na neutral inayotoka kwenye taa. Zitakuwa zimebaki waya mbili, hii ya blue na pamoja nyekundu inayotoka katika taa. Kwa hizi utaziunga pamoja. Unaziunga pamoja kwa sababu gani? Kwa sababu hii ni switch wire inayotoka katika switch. Maana yake utakaporuhusu umeme, umeme utapita mpaka katika hii waya ya blue. Waya ya blue ukigusanisha hivi, taa itaenda itafanya nini? Taa itawaka. Nawashukuru sana watu ambao mnanipigia simu, mnaniambia sasa hivi mmekuwa mafundi. Kuna bwana mmoja yeye yuko Mozambiki huko. Mozambiki, kuna mwingine huko Somalia anafuatilia darasa hili sasa hivi, ni fundi mzuri tu na anaweza kufanya kazi aina yoyote. Thank you so much bro kama unafuatilia darasa hili la leo. Ni wengi tu, sitaki niwataje wengi, lakini ni wengi sana mnaelewa. Mimi nawashukuru sana kwa kuelewa darasa langu. Nawashukuru sana, lakini kama bado hujajiunga na darasa langu la WhatsApp, namba hizo hapo chini ni cheki, nitakuunga kwa gharama nafuu sana. Ila nakutana na changamoto nyingine, kuna baadhi ya wanafunzi wananiletea maswali ya hesabu. Teacher, eti hesabu jamani, mimi hesabu sijasoma. Hesabu mimi nilifeli. Yaani hata katika mtihani wa chuo cha umeme, kwa sababu kwa watu wote ambao mnasoma vyuo vya umeme mnajua katika mtihani wa taifa hayatoki zaidi ya maswali matatu ya hesabu. Kwa mimi baada ya mwalimu kuniambia vile, nikaona haina shida, ngoja ni focus katika haya masomo 17. Kwa sababu mtihani ambao nilifanyaga mimi tulifanya maswali 20. Kwa hiyo nimeona maswali matatu ya hesabu nikikosa sio mbaya. Kama nimepata maswali 17, basi mimi nikaburuza maswali 17 yaliyobaki, maswali ya hisabati nikawachia wenyewe waliosoma hisabati. Kwa ndugu yangu ukinitafuta kwa maswali ya mathematics ya hesabu ya umeme utanivuruga. Tumeelewana eh? Wewe mimi nipigie simu niambie swali lolote linahusiana tofauti na hesabu. Hapa ndo mahala pake. Okay? Tayari tumeshaunga tepu yetu. Tumeshaunga tepu yetu vizuri. Bado hapa. Nikupe tu faida ya kutumia hizi insulation tape. Insulation tape kuna connector za aina nyingi. Hii tape tunafanya hivi ili mradi waya zisije zikagusana. Lakini chuoni kama mnakumbuka huwa tunatumia connector. Kwa watu ambao mnasoma vyuo mtakuwa mnanielewa. Huwa mnatumia connector. Connector ina faida na hasara yake. Sawa, lakini binafsi huwa natumiaga sana insulation tape kwa sababu mimi mwenyewe ndo naikubali. Japokuwa connector kuna watu huwa wanazitumia vibaya. Lakini leo nitawaambieni kwa nini wanakosea. Mimi hapa leo sina connector, ningewaonyesheni kwa nini watu wanakosea connector. Unapokosea kuunga kwenye connector, maana yake nyumba yako itakuwa ina lose connection anytime. Nitawaambieni kwa nini mnakosea. Ukitaka kufunga connector yako vizuri, nadhani mtakuwa mnaifahamu connector jamani. Msije mkaniangusha mkasema connector hamzijui. Connector ni ile connect nani hapa sina, ningewaonyesheni. Unapounga insulation tape, unavyofanya connection yako na tape, maana yake ukizitwist pamoja waya, ukipiga loose connection haiwezi kutokea. Lakini unapokuwa na connector maana yake utafungua screw ya huku na screw ya huku, utachuna waya, utaingiza huku na huku, alafu utaanza kubana. Lile ndo kosa. Unatakiwa sijui nilete darasa kabisa la connector. Okay, next time nitawaletea darasa hili la connector. Nataka nina connector hapa vizuri ili muweze kunielewa. Okay, tulichobakisha mpaka sasa hivi hapa mwanafunzi wangu ni kufunga switch zetu. Hii ni switch ambayo one gang kufunga ni rahisi tu. Niliwaambieni kufunga one gang ni very simple. Yaani maana yake common utaingiza nyekundu yako, sawa? Afu ya chini itakuwa ni nini? Itakuwa ni switch wire. Hii switch ya kwangu ni ya two way. Tumeelewana? Lakini nilikwambia unaweza kutumia kama two way, lakini unaweza kutumia kama genge one genge tu ya kawaida. Kwa hiyo hii ni common yangu ya kwanza, nitachukua nyekundu yangu hii nitaiweka huku juu.
Nichune vizuri. Tight vizuri, kwa sababu usipo tight vizuri taa itakuwa inacheza cheza, utakuwa unawaunguzia watu wako taa zao kila siku utakuwa unawaunguzia. Okay, sasa ukikutana na switch ya two way, switch ya two way na unataka kutumia iwe kawaida, yani iwe one way. Hizi hapa kuna 1 na 2, sawa. Ukiweka kwenye 1, ukiwasha itakuwa vice versa, yani ngoja nitawaonyesheni, ngoja tuweke umeme kwanza. Ngoja tuweke umeme ili tuende sawa. Okay. Kwa hiyo kitu ambacho mwanafunzi wangu anatakiwa kujua ni kwamba utakapokutana na switch ya hivi, yani ambayo ni two way, sawa, alafu unataka kuitumia iwe one way, unapoweka hapa common uko sawa, lakini ukija kukosea kuweka hapa waya, yani ukiweka katika live one hii hapa, ukiwasha hivi haitawaka, sawa, manake itakuwa vice versa, yani juu inatakiwa iwe off, hivi inatakiwa iwe on. Kwa hiyo kama unavyoona hapa, hapa kuna sehemu mbili. Kwa hiyo unatakiwa wewe waya wako ufunge katika live 2 ili iwe one way ya kawaida. Kwa hiyo hapa tunaweka hapa, sawa, tunaweka hapa vizuri hivi, sawa. Na kitu pekee ambacho mwanafunzi wangu natamani ukijue ni kwamba unapoenda kufanya kazi ya wiring, hakikisha yani unafanya connection sehemu zote vizuri kabisa, alafu ukienda kufanya testing, yani ukiweka umeme taa zote ziwake. Ukija umeona umefanya kazi alafu umeenda kuweka umeme eti sehemu moja switch haiwaki, sehemu nyingine, hiyo ni umefeli. Kama katika mtihani wa taifa wa umeme, unapoenda kufanya practical sehemu kama hii hapa, unaambia uwashe labda taa kama hizi hapa, ukikosea eti switch umeona kama hapa pale hawatesti, yani hapa umeona hapa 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 mimi nimeshawasha umeme, sawa vizuri. Inatakiwa ukifanya hivi taa iwake, lakini kwenye mtihani ukienda ukiwasha taa isipowaka ikawaka taa moja, maana yake ni umefeli. Kwa hiyo hakikisha unapoenda kufanya kazi hata kwa mtu, kuwa na uhakika 100% ya kazi yako. Yaani unapowasha tu kila kitu kiwake. Tumeelewana? Yaani kama kitu ambacho kinatakiwa kisiwake, labda TV ya mteja, redio ya mteja, haiko upande wako. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikienda kufanya kazi huwa na uhakika switch kabisa kama hivi nafunga vizuri. Umeona kama hapa nikifunga lazima iwake, kwa sababu nina uhakika na kitu ambacho nimekifanya. Kwa hata katika mtihani isipowaka na ikawaka taa moja, it means wewe umefanya nini? Umefeli. Kwa hakikisha unapofanya kazi ya umeme unakuwa na uhakika na kitu ambacho ulichokifanya. Tumeelewana? Kuna watu wengine wanafunga switch kama hii hapa, wanafunga switch hivi vizuri, alafu inakuja inaachia. Kwa hiyo unatakiwa utesti mwenyewe kuvuta, inachomoka haichomoki. Unapokuja kufunga, hata nyumba ikikaa miaka 3, itakapokuja kuwekwa umeme, maana yake ukifanya hivi, wazungu lazima wafanye nini? Wazungu wawake. Tumeelewana? Hiko ndio kitu ambacho nawaambia na wanafunzi wangu, nataka muwe watulivu katika kazi, muwe na uhakika na kazi yenu. Umeona nimepiga tepu, nimemaliza kabisa. Kuna watu wengine huwa wakifanya hivi taa haziwaki, ni kosa. Kuna rafiki yangu alifeli mara 4 practical shuleni. Akienda kuwasha inawaka taa moja, taa nyingine haiwaki. Kama ni two way switch basi itawaka hapa, akija huku hawezi kuzima. Mshaona, maana yake unafeli. Kwa hiyo ili uwe fundi mzuri unatakiwa uwe very very careful. Okay, tunaenda kufunga sasa. Tunaenda kufunga upande wetu huu hapa. Common itakuwa common. Tight, yani tight vizuri sana. Tight vizuri. Kama bado haujajiunga na darasa langu la WhatsApp, ni cheki katika namba zangu hizo hapo chini niweze kukuunga katika darasa langu.
Nimesema unaweka katika live 2, usiweke katika live 1. Ukiweka katika live 1 haiwezi kuwaka vile unavyotaka wewe. Yaani sehemu ya off itakuwa on, sehemu ya on itakuwa off. Tayari vuta, angalia zote hazichezi, hazichomoki. F yetu kwa sababu hatuitumii, tunaizungushia hapa vizuri, tunafunga switch yetu hapa. Yes, hapa switch yetu tunaifunga vizuri kwa ajili ya, yani maana yake vyumba vyako viwili hapa vimeshafanya nini? Vimeshakamilika. Sawa. Nafunga screw moja moja kwa sababu mimi hapa nitafungua tena, nitawaleteni darasa lingine. Lakini unapoenda kufanya kazi yako, make sure unafunga screw zote mbili kwa usawa kabisa, ili mradi switch zisiweze kupinda pinda. Sawa. Nikwambie tu mwanafunzi wangu, thank you so much kwa kunitazama, na mimi napenda sana pale mnapoelewa. Okay, darasa letu ndo lipo hivi. Sawa. Nikiwasha umeme hapa itawaka. Hiki ni chumba kingine kabisa. Manake unapofanya hivi, yani wewe unaweza kujicontrol katika chumba cha pili. Unaweza ukazima na ukawasha. Na pia kadhalika huyu anaweza kawasha na kuzima. Hapa sijaweka balbu, hatutatesti hapa leo kwa sababu hiyo moja. Hii ni trade balbu na balbu yangu kidogo imepata hitilafu, kwa hiyo hatutaweza kutesti hapa. Lakini kama umeona hapa imewaka, maana yake hata hapa ingefanya nini? Hata hapa ingewaka. Kwa unatakiwa ufanye kama hivi vitu ambavyo nimekuelekeza mimi. Tumeelewana? Nikwambie tu kama unataka kuongeza na switch socket katika vyumba vyako hivi viwili, hapa kuwe na switch socket katika chumba hiki kimoja na hiki pia kuwe na switch socket. Lipo darasa ambalo nilifundisha jinsi ya kuongeza socket. Unaweza ukatafuta video zangu ziko hapo chini, utaelewa vizuri. Lakini leo jinsi ya kupiga wiring vyumba viwili tumeshaweza hivi, na kama bado haujaelewa vizuri mwanafunzi wangu, rudisha video nyuma uweze kunielewa vizuri. Nikwambie tu usisahau kusubscribe darasa hili la umeme, na pia kama una kazi yako unaweza ukanipigia simu tukafanya pamoja. Namba zangu WhatsApp hizo hapo chini, nipigie simu muda wowote, saa yoyote. Thank you so much.